Haleluya. Wakamweleza njia ya Bwana kwa yeye alichokuwa anahubiri ni ubatizo wa Yohana. Tena alikuwa anahubiri na alikuwa anajua maandiko. Priska na Akila wakamwangalia wakasema huyu jamaa hana ufahamu. Hawakumkosoa pale, wewe sio hivyo, hawakumdhalilisha. Kama sasa hivi tunavyodhalilishana kwenye vijiwe, tunadhalilishana. Amen. Kwenye mikutano tunadhalilishana. Nakuta watu wamekaa watatu wanne wanajadili usengenyaji. Mungu atusaidie. Lakini wangekuwa na uwezo wa kumchukua kama yule walivyomchukua Apolo, walimchukua yule jamaa Apolo, wakamchukua, wakamuingiza ndani, wakamwambia ndugu yangu, hichi unachokihubiri ni sawa, unahubiri kwa usahihi, lakini habari za Yohana zimeshapita. Sasa hivi ni habari za Yesu Kristo Mnazareti, alikufa pale Kalvari, huyu ndio unatakiwa umhubiri sasa. Alafu akamrudisha akaenda. Kesho yake Apolo akasimama akaanza kuhubiri habari za Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lakini nataka nikuambie, hawa wangeinuka pale pale wakasema wewe haujui, ujumbe wako sio nini nini. Kwanza wangeua cha yule mtu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wapendwa, tunahitaji roho ya neema ili kutunza umoja wa kweli na upendo wa kweli ndani ya kanisa. Watu unaowaona hapa hawajaja kwa siasa. Hakuna siasa ambayo tumeipiga kampeni ikakufanya ukawepo hapa. Ni nguvu ya Mungu. Na hii nguvu ya Mungu, kuna watu wameingia gharama, ile nguvu ikakuvuta, leo umekaa hapa. Sema amina. Sasa hao watu ambao wametaabika, wanapoona kuna uuaji, kuna mbweha wadogo wadogo ambao wanaharibu mizabibu, wasiojua thamani ya roho ya mtu, wasiojua kwamba kuna watu ambao wameteseka, wamelala kwenye mapango, wanapishana na nyoka, wameacha kula kwa siku nyingi. Si kwamba vyakula hawana, wanavyo vyakula, lakini wanataabika kwa ajili ya watu wengine. Hebu jaribu kuwa na uchungu wa namna hiyo. Kama Yesu anasema ni furaha na shangwe kwa mtu mmoja anapotubu, inakuwa ni huzuni kwa mtu mmoja anapoacha neema. Na mtu huyu anaiacha neema kwa sababu gani? Kwa sababu yako, kwa sababu ya mdomo. Kwa nini uwe sehemu ya Yuda Iskarioti? Kwa nini uwe sehemu ya baya ili jema liweze kutokea? Kwa nini uwe katika hiyo nafasi? Kwa nini usiombe Mungu kwamba Mungu nisaidie nisiwe katika nafasi ya litokee baya ili jema litokee? Kwa nini? Unajua kuna watu ambao wamewekwa ndani ya kanisa ili baya litokee ili jema lije. Kwa nini uwe wewe? Kwa nini usikatae hiyo nafasi? Yesu aliacha kondoo 99 akamfuata mmoja. Mtu mmoja ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kuna watu wanachunga makanisa, miaka nenda miaka rudi, watu ni wale wale. Gharama. Kwa nini usimsaidie mchungaji wako kukumbatia watu? Kwa nini usiwe faraja kwa watu? Kwa nini usiwe na maneno mazuri kwa watu? Hebu nisomee Waebrania 10 mstari wa 29.
Twende tukamwabudu Mungu.
Sema, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi?
Andalie mic yetu tukamwabudu. Rudia.
Mwaonaje?
Mwaonaje?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanya jeuri Roho wa neema.
Na kumfanya jeuri Roho wa Neema.
neema.
Roho wa neema. Roho wa neema anapokosekana ndani ya mtu, mtu huyo anakosa hekima, anakosa kuwa na wivu wa uchungu. Roho wa neema unamfanyia jeuri. Kanisa, tunamfanyia jeuri Roho wa neema. Roho wa neema anafunua jambo. Wanangu, kuna jambo kama hili hatuzingatii. Nataka nikwambie, tuna mkutano mwezi wa 6. Mkutano ule utakuwa ni mkutano wa ajabu. Utakuwa ni mkutano wa kihistoria. Na shetani ashauona kwamba utakuwa ni mkutano wa ajabu. Anaamua kuleta vita. Hatuachi kuzijua hila za shetani. Nataka tuwe tukaombe roho wa neema. Tuombe roho wa neema aliatamie kanisa lake. Tupendane sisi kwa sisi. Tuaminiane katika kusudi la Bwana, tukijua kila mmoja na madhaifu yake. Kila mmoja na madhaifu yake. Lakini tukidumu katika upendo, unasitiri. Hata mimi nina madhaifu yangu, kwa sababu mimi ni mwanadamu. Si kwamba ni mchungaji nimekamilika. Hapana. Naweka wazi, ingawa ni watu wachache sana kuzungumza vitu kama hivi, hususani wachungaji. Lakini sikubaliani na madhaifu yangu. Napingana na madhaifu yangu ili nimuone Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu kuna saa aliuliza, akaambiwa, akasema, kwa nini unaniita ni mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa ni Mungu peke yake. Naona alijivua. Wapendwa, hii ni safari ya mbinguni. Unachokishindwa yeye, ulichokiweza wewe, fulani amekishindwa, msaidie. Sio kwa sababu umefanikiwa wewe ukaona kwamba ni dhaifu. Na wewe kuna yamekushinda. Na wewe kuna ambayo yamekushinda, lakini yeye ameyashinda. Huu ndio ufalme wa Mungu ulivyo. Yale ambayo umeyaweza mimi sijayaweza, na yale ambayo mimi nimeyaweza wewe hujayaweza. Kwa hiyo hakuna kuringia mwenzake. Hapo ni ngoma draw. Sasa lakini wewe kwa sababu unajiona kuwa bora kuliko mwingine, hujaona liboriti lako. Mungu atusaidie. Tusimame.